Mko fiti na matumaini yangu kwamba kila mmoja ako salama, mi pia niko salama. Guys, hey, bosi ameingia kazini. Napenda yeye venye husalimia kila mmoja katika crew yake. Eh, huyu bosi. Naona vile ameignore huyo mrembo Pamela. Pamela atajua ajui. Eh? Hajasalimiwa hata. Bosi anaelekea huko. Hii mmeona akisalimiwa nyinyi? Eh? Naona anasalimia kila mtu kwa mkono. Yaani Obina ana roho. Huyu Obina. Mungu tu amweke. Pamela ndio naye anajikosea heshima. Kimbelembele ndio mingi. Angalia vile bosi anasalimia watu vizuri sana. Eh, bosi anasalimiana. Yaani imagine anasalimia kila mmoja wa wafanyikazi wake. Ah, Obina is lovable, guys. Ana roho kubwa. Wazungu wanasema he has a big heart to accommodate more people. Ah? Yes, na hivyo ndivyo alivyo. Raha yako raha yake. Wow, I love this.
So kila kitu iko ready. Leo sound iko sawa. Kwa sababu
Sawa, sawa.
Leo
Kuna barabara ile kuna hii kuna kasima pale. Hadi pale kuna stima ingine. Pale umefunika.
Sad. Mlikuwa out of options hadi nini naenda kwa washroom.
Internet. Tunacheza na biogas. Ni aje? Sawa. Nimesema Sweta na wewe haumependana. Mpaka tu pneumonia umekimbia hapa. Seme oh, mnajua oh, sijui nipatiana maji kwa mapafu. Bwana sana.
Suti haikai size yako. Haikai size yako. Ndogo.
So ni to hand it over. Sawa. See you later. Number 15. Number 15. Leo Kevin amekuja na chini. Sasa bibi hapa anamoja.
So my people, leo nimeona ni kama leo is on a Monday, na hiyo video yenye nimewatch leo kwa Obina crew, Obina's crew ndio kudonjo sasa kazini, watu wamejipanga hapo wasalimie bosi. Yeah. So mdada wetu amejiseti kando, nikaona kama Obina tu amempita. Nyinyi hebu ni hiyo video mmeiwatch, si ndio? Muniambie kama amemsalimia huyo Pamela. Pamela aliambiwa asicheze, aache matani mengi. Si mmejua hiyo saga yenye inaendelea. So Pamela ako hapo amesimama kicheka cheka zake, bosi amefanya tu kumtupia jicho na kupita. Kwa hiyo mambo yanazidi kukua wasi. Pamela anazidi kuleta sijui mambo. Leo kumesemekana kwamba kuna grupu pia ambayo iliundwa ya WhatsApp group ambapo hata Pamela yuko hapo ndani. Kwa hiyo guys, hii mambo ya lakini Pamela sinaona amekuja sana mapema, ati oh, bosi alikuwa ananiomba, bosi alikuwa anataka alale na mimi, sijui nini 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 nini. Wajua Ule Obina wakati mwingine usipomwelewa utamwelewa kivyako. Yeah, guys, hapa kuna reflection. Kuna reflection ya mwangaza wa jua. Yeah, hapo naona kuna nafuu kama pale. Yeah, watu wangu. So Obina yeye akipata mtu anataka asaidie. Sasa ladies, amsaidie yule mtu amtoe from kwenye alikuwa mpaka aonekane. Mliona guys nyinyi wenyewe venye Pamela alipelekwa akafungwa meno, venye Pamela alipelekwa saluni akatengenezwa nywele vizuri. Pamela mpaka amebadilisha dressing code. Siku hizi dressing yenye anavaa Pamela mnaiona hata nyinyi wenyewe. Lakini sasa sijui kimbelembele na kierere ni ya nini? Pamela, uko kazini. Pame, uko kazini Pamela. You need to understand that hata kama bosi anakuchekea, do not go to an extent kwamba unamuonyesha kwamba wewe kwa upande wako ni hivi na hivi na hivi. Though Obina watu wanammisquote wrong, wanamuelewa misunderstanding kwamba ati ni Father Ibrahim. Yaani yeye ni Ibrahim ama ni Abraham? Abraham. Yaani yeye ni mtu wa wanawake wengi, lakini sio hivyo. Obina kwa upande mwingine mimi namsupport kwamba Obina ni mtu mwenye kuchange someone's life. Let's take for example, alichukua Baby. Unaona wakati Baby alifanyiwa interview pale na Obina, mara ya kwanza akasema yeye anamcrushia nani? Khaligraph. Lakini kulingana na mtazamo wake Obina kwa Baby, aliona huyu mtu ni mtu ambaye angependa kushikiliwa, na akushikiliwa pia ingekuwa vizuri sana amchukue amshikilie. So Obina akamchukua Baby akamshikilia vizuri tu, na wakawa wameendana vizuri. Weekly show yao ilikuwa ina run vizuri na ilikuwa inafanya vizuri sana. Kwanza ilikuwa sisi hatubanduki hapo. Wakati huo nilikuwa bado niko kwa Mwarabu, kwa house ya Mwarabu. Siku hizi niko Kenya guys. So ulikuwa unafanya fanya bidii kazi zako unamaliza mapema uketie weekly show as in uketie kama wana premiere, hutaki kukosa premiere. So Oga Obina akaona huyu msichana ako sawa upande wa comedy na ni mcheshi sana, na watu wametokea kupenda nini jokes zake. Sorry guys, nawashwa na pua hata sijui kwa nini. Sasa mkasema sasa ana record na kuna pua ya kuna venye unaweza washa ukashindwa kuvumilia. So alikuwa anafanya vizuri na akaona watu wametokea kumpenda, akamshikilia kabisa. So Obina, unajua our baby girl was from village. Yeye alikuwa anapenda kujiita kienyeji, na hata mpaka saizi bado sometimes utasikia akisema yeye ni kienyeji. Yeah, so akaanza kumtembeza town, kwenda kumpeleka huko kwa big malls, haya vyakula tofauti tofauti, kumuonyesha seafoods nini, vyakula ambazo yeye hata alikuwa hazijui. Sasa ile yaitwaje, bondi yao ikakuwa vizuri mpaka hadi tukadhani ana date na wana date. Kwanza wakati alichip in wakati wa kujenga ile nyumba, okay, baby alituambia alijenga mwenyewe, only small percentage ni ya watu, lakini percentage kubwa ni yeye ndo alijenga ile nyumba. So tukaona pale ushirikiano kidogo kidogo, akaenda huko Shikendu, akaenda akaona mambo siku ya kufungua ninio pia akakuwa huko. Unaona gari pia akazawadia baby, tukachanganyikiwa kabisa. Wakati gari ilizawadiwa baby, tukachanganyikiwa kabisa, tukajua watu they are dating. Kidogo kidogo mambo ilipoenda enda mrama kidogo, tukasia sisi hatudate, sisi tunafanya kazi. Ikaenda enda hivyo, wakati wa birthday ya baby Omar akachip in akatengeneza kila kitu. Oga Obina akashikwa na wivu kwamba mimi niende kwa birthday yenye mtu mwingine ndo ame na Omar hakuwa na ubaya kushika mkono baby kwa upande wa birthday yake, lakini huyu mwenzetu ambaye ni Oga Obina tuliona kidogo kawivu kaliingia.
Na from that day after the birthday now things went, they parted ways. No weekly shows, hakuna watu tukaandamana, jamani, weekly show, weekly show, weekly show, weekly show. Hakukuwa na weekly show. Kidogo kidogo anaanza kuhojiwa, anaanza kusema mimi nilikuwa nimemshikilia and I thought yeye pia ataanza kushikilia wengine, si ako mbele. Kidogo kidogo weekly show imeisha. Kidogo kidogo videos za babies na yeye zenye walikuwa wamefanya kwa weekly show zimeondolewa. Kidogo kidogo Obina kuulizwa, anasema yeye ameondoa kwa sababu fans wanasema hizo videos bado zinalipa. Yeah guys, so akatoa videos akisema watu wanasema na umlipe na umlipe na umlipe, najua baby ni wa fans. Akasirika akatoa. So guys, nilikuwa na waregesha nyuma kidogo, behavior ya baby na behavior ya Pamela hazishikani kabisa. Pamela alipoona Oga Obina ameanza kumpeleka salon, kutengezwa nywele, kumfungia meno, kumsaidia, akaanza akaanza akaanza. Sasa saa hii ana expose Obina akisema alikuwa anamuitisha, yani alikuwa anataka kulala naye, of which sijui kama ni kweli, kwa sababu yule ni mwanamume na yule, yani hapo sitaki kuingilia, maanake sasa hata kama ameongea tutajuaje kama ni ukweli ama ni vile ameanza kuona mambo yanaenda segemnege. We, hebu tuogope mambo ya watu. Hata sisi wadaku saa ingine tuna udakuzi na ninio, tunataka kuweka udakuzi na kiwango. Okay? We are just doing the udakuzi na kiwango. Udakuzi na kiwango, hatutaki kwenda deep juu hatukuweko. Okay? Yes, tuna share venye wanaongea, lakini how can you believe someone? So Pamela, kuja polepole na usiharibie Obina kazi. Ile ni brand kubwa. Mmeona guys, hilo rende lote Obina ameajiri, rende lote Obina amefanya nini? Ameajiri. So mtu alikuja juzi kusaidiwa, asianze kuharibia watu vitu hapo. Guys, kama huja subscribe kwa hii channel, do so. Ukiona tu hiyo malama mekundu hapo inasema subscribe, click on that alama, then kuna kakengele pia katakuja. Kale kakengele pia kapige pale, katakupatia options hapo chini. Click hiyo ya juu tayari utakuwa unapata taarifa nikitengeneza video mpya. Sawa sawa, it's a bye for now.